Nikayarudia matapiko yangu ya dunia yamekuwa tamu kwangu, macho yangu yamefumbwa nami kama mbwa kurejea tapiko na kuonyesha upumbavu wake. Nimepumbazwa na mambo ya kale, ninarudia dhambi. Nimepumbazwa na mambo ya kale, ninarudia dhambi. Miaka mingi imepita, niko pale pale, nikayarudia matapiko yangu ya dunia yamekuwa tamu kwangu, macho yangu yamefumbwa nami kama mbwa kurejea tapiko na kuonyesha upumbavu wake. Nimepumbazwa na mambo ya kale, ninarudia dhambi. Nimepumbazwa na mambo ya kale, ninarudia dhambi. Ole wako ulofahamu na kukiri neno la Yesu, kisha tena ukarudi dhambini na kuyatenda mambo ya kale, hali yako itakuwa mbaya kuliko hapo awali. Ingekuwa afadhali kwako kama usingalijua njia hiyo ya haki na tena ukaiacha. Ole wako ulofahamu na kukiri neno la Yesu, kisha tena ukarudi dhambini na kuyatenda mambo ya kale, hali yako itakuwa mbaya kuliko hapo awali. Ingekuwa afadhali kwako kama usingalijua njia hiyo ya haki na tena ukaiacha. Nirehemu e Mwokozi, kama ilivyo na fadhili zako unisafishe. Kwa hisopo nami nitakuwa safi kama ilivyo theluji. Bwana, uzifute hatia zangu zote, uniumbie moyo safi Bwana, uyafumbue macho yangu Bwana, niyaone ya mbingu. Uyafumbue macho yangu Bwana, niyaone ya mbingu. Nirehemu e Mwokozi, kama ilivyo na fadhili zako unisafishe. Kwa hisopo nami nitakuwa safi kama ilivyo theluji. Bwana, uzifute hatia zangu zote, uniumbie moyo safi Bwana, uyafumbue macho yangu Bwana, niyaone ya mbingu. Uyafumbue macho yangu Bwana, niyaone ya mbingu. Ole wako ulofahamu na kukiri neno la Yesu, kisha tena ukarudi dhambini na kuyatenda mambo ya kale, hali yako itakuwa mbaya kuliko hapo awali. Ingekuwa afadhali kwako kama usingalijua njia hiyo ya haki na tena ukaiacha. Ole wako ulofahamu na kukiri neno la Yesu, kisha tena ukarudi dhambini na kuyatenda mambo ya kale, hali yako itakuwa mbaya kuliko hapo awali. Ingekuwa afadhali kwako kama usingalijua njia hiyo ya haki na tena ukaiacha. Ole wako ulofahamu na kukiri neno la Yesu, kisha tena ukarudi dhambini na kuyatenda mambo ya kale, hali yako itakuwa mbaya kuliko hapo awali.
Usingalijua njia hiyo ya haki na tena ukaiacha. Ole wako ulofahamu na kukiri neno la Yesu, kisha tena ukarudi dhambini na kuyatenda mambo ya kale, hali yako itakuwa mbaya kuliko hapo awali. Ingekuwa afadhali kwako kama usingalijua njia hiyo ya haki na tena ukaiacha.